Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Kuwaombeni kura. Hivi naomba niwaulizeni hapa, kuna anayeogopa polisi hapa? Ningeshangaa anayeogopa polisi, kwa sababu wote yamepita magari 10 pale yamejaa polisi, lakini yote ni kuonyesha kwamba wananchi tunapendwa, tumekuja kulindwa na haki zetu na tunajua ndio tunakuja kukifanya. Hasa kama kuna lingine sijui, lakini ninachojua kikatiba, kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Ndio maana polisi anapewa kila kitu, mpaka soksi aliyovaa ni jasho la walipa kodi. Magari yanayopita yote ni jasho la walipa kodi. Silaha zilizobebwa ni jasho la walipa kodi. Mpaka nguo, sare za polisi ni jasho la walipa kodi. Kwa hiyo vinatumika kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu. Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, leo tuko makumbusho kwa mara nyingine tena kuja kuwaombeni ridhaa muweze kumpa ndugu yenu, mtoto wenu, kijana wenu Rajab Salim kibali cha kuweza kuwa mbunge wenu. Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, mwaka 2015 majira ya mwezi wa 9 wa 10 alisimama Maulidi kwenye viwanja hivi. Uongo ukweli? Alikuja kuomba nini? Za kwenda wapi? Alikuwa anaomba udiwani? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa mtaa? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa kitongoji? Leo alipokuja kusimama kwenye jukwaa hili tena alisema nini? Kura aende wapi? Hapo zipo zimetimia kweli? 2015 unaomba kura uende bungeni, umepewa kura, umekwenda bungeni, umeapishwa. Leo 2016 unaomba kura uende bungeni, zimetimia? Hata za kuku zina nafuu. Akili yenu kichwani, akili yenu kichwani. Mliyempa kura Maulid akaenda bungeni ni nyie wananchi wa Kinondoni, na leo anakuja kwenu wakati hajawaonyesha alichokifanya. Leo kwa bahati mbaya sana kwenye majukwaa hana cha kuongea, anasema ndugu zangu nichagueni, ninayo namba ya rais. Upuuzi mtupu. Una namba ya rais? Mimi naongea na rais masaa 24, kwa sababu rais na yoyote, hata kama ni machinga, Mheshimiwa Dr. Magufuli ni rais wa Tanzania wote. Yoyote mwenye hoja yake ya msingi anampelekea bila kujali ni nani, cheo chake. Kwa hiyo kuwa na namba ya Mheshimiwa Rais, hiyo ni hoja ambayo haina mashiko. Nachowaomba ndugu zangu, msirubunike kwa namna yoyote, msinunulike kwa namna yoyote. Leo mtagaiwa 10,000 10,000 usiku, najua mtagaiwa 20,000, unajua. Unapopokea 10,000 20,000, angalia watoto wako wanakokaa, angalia huduma za afya, angalia huduma za elimu kwa watoto wako, angalia ajira kwa vijana na zurura hawana ajira, angalia mitaro ya makumbusho, mvua zikinyesha, maji ya kinyesi na mikojo na maji yanakuwa pamoja. Unapokula 10,000 ujue umeuza utu wako, lakini pia umeuza maendeleo yako. Haki. Wanakuja watu wenzetu CCM hapa, wanakuja na magari makubwa ya tinted meusi, wanakuja pengine hata magari 200 wanaweza, kwa sababu ni fedha za walipa kodi zinatumika. Lakini wanakuja kuwaambia mchagueni Maulid, wakiondoka wawaachie hata gari moja liwasaidia hata huduma ya afya, wanaondoka nayo yote. Shida zenu zinabaki baki Kinondoni. Wanakuja viongozi wakubwa mpaka mawaziri watakuja, mpeni Maulid. Wanatumia gharama yoyote kumuuza Maulid kwenu wana Kinondoni, mtu ambaye ameasi chama, ameasi nyie, amewakuwatendea haki. Maulid mpaka kutangazwa mliumia wana Kinondoni, ugongo kweli? Wapo waliolala lock up.
Anakuja kuwalipa ufedhuli, leo anaomba kura nyingine. Msikubali, msikubali. Hata wakileta fedha, hata CCM nzima ingehamia Kinondoni, semeni maendeleo ya Kinondoni ni hatima ya wana Kinondoni. Lakini ndugu zangu, wapo wengine wala sitaji majina, wale wanasema kwamba sisi, mimi ninajua shida za wana Kinondoni ndani na nje. Hivi mtu anayekaa mbali na Kinondoni, mimi leo Sakaya ni kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Taifa, lakini ni mbunge wa jimbo la Kaliua, ninaweza kujua matatizo ya Kinondoni zaidi ya Rajab? Kwa akili ya kawaida, huhitaji kwenda shule, huhitaji degree, huhitaji diploma, ni uelewa wa kawaida kwamba mtu wa Kaliua, mtu wa Zanzibar, mtu wa Kigoma hawezi kujua shida zenu kama mtu wa hapa. Kwa hiyo chagueni mtu ambaye anajua shida zenu. Chagueni mtu ambaye ni mtoto wenu, ni masikini mwenzenu, anaweza kusimama bungeni kuweza kutetea hoja zenu za msingi. Na swala lingine ambalo nasikia wanasema kwamba ukiwa mbunge upinzani heti upati maendeleo. Ndugu zangu, hiyo ni hoja ambayo imekufa. Ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbunge wa CCM wala wa CUF wala wa Chadema. Wabunge wote ni sawa. Posho tunapata sawa, mishahara sawa, fedha za jimbo sawa, kila kitu sawa. Kuna namna nyingi ya mbunge kupambana uweze kuendeleza miradi kwenye eneo lako. Kwanza, mbunge ana maeneo matatu ya kufanya hela za maendeleo. Ya kwanza ni kusimamia halmashauri yako, kusimamia mapato ya jiji unalotoka, halmashauri yako, usimamie makusanyo, usimamie matumizi. Kama huwezi kusimama mbunge vizuri, ukahudhuria vikao vyote, ukaomba kujua makusanyo, ukaomba kujua matumizi, utapigwa shanga la macho. Sasa Maulid siku zote yuko Dodoma, hotelini, gesti, fedha inatafutwa Kinondoni, maendeleo yatatoka wapi? Lakini ndugu zangu, sehemu nyingine kuna mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo, mwenyekiti wa mfuko wa jimbo ni mbunge wa jimbo. Una kamati yako ya watu wako, mnapanga fedha ya mwaka huu mfuko wa jimbo itakwenda kufungua barabara, itachimba mitaro, itatoa huduma za afya, ajira kwa vijana. Unajipangia wewe na kamati yako. Maulidi kwa miaka miwili hajafanya kitu. Lakini ndugu zangu, sehemu nyingine, serikali kuu ina miradi ya maendeleo ya kila jimbo. Inategemea wewe mbunge una uwezo gani wa kujenga hoja, kuweza kuandika, kupeleka hoja zenye nguvu, eneo lako lipate maendeleo. Kwa hiyo unapokuja unasema kwamba majimbo ya upinzani hayana miradi, ni uongo. Leo nenda Kaliua uone kazi inayofanyika. Mimi ni mbunge wa CUF. Tabora nzima, jimbo la Kaliua ndio jimbo pekee la upinzani, lakini nenda leo uone maendeleo yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, msidanganyike kwa namna yoyote, msidanganyike kwa namna yoyote, na tunawaomba wana Kinondoni, fanyeni maamuzi. Swala la kulinda kura tutazilinda kwa gharama yoyote. Amkeni mapema. Tunazo taarifa kwamba yatamwagwa polisi kila kona. Wewe polisi ukimwacha mpite, nenda kwenye kituo, wala usiogope. Hata ungekutana nao 20, wewe nenda kapige kura. Usitishwe na jambo lolote. Umeletewa fedha, waambie mimi maendeleo ya Kinondoni namba 1, watoto wangu namba 1, mitaa mitaro yangu namba 1. Kila kitakachofanyika, wewe songa mbele, angalia maendeleo ya Kinondoni. Lakini pia tunajua ziko mbinu za kuhujumu kwa kupitia mawakala wetu, weza kuwanunua au kuwarubuni au kuwazuia wasiingie kwenye vituo. Hatutakubali uchaguzi ufanyike kama wakala wetu hawako ndani ya vituo. Ndugu zangu wana Kinondoni, naombeni sana, Tumefika mwisho leo, ni mkutano wa mwisho. Tunakwenda kwenye utekelezaji, tunakwenda kupiga kura, tunakwenda kufanya maamuzi. Tusicheze na uchaguzi. Tumemaliza miaka miwili, muda ambao alitakiwa Maulidi aje afanye tathmini, awaambie Kinondoni nimefanya 1, 2, 3, anakuja kuomba tena kura. Leo kwa mbunge, muda wa mbunge bungeni miaka minne na nusu. Ukimaliza miaka miwili unaanza kufanya tathmini kati.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.